Unatazama makala ya Jukwaa la KTN. Karibu tena na asante sana kwa kuchangia katika kufaulisha kipindi hiki kupitia jumbe zako. Mmoja anasema mbona serikali isisitishe ushuru wa mafuta ili kumsitiri mwananchi. Mwingine anasema uhuru wa juu ndio kiini hasa cha gharama ya mafuta kuwa juu. Nakubaliana na dada hapo studioni ni Chris Kanyari kutoka Nyandarua Tumaini. Asante sana. Mwingine anasema habari Zubeda, si jambo. Uliza mafuta ya Turkana ilienda wapi? Mwingine anasema ni Coach Ronald kutoka Kabarnet. Ujambo Zubeda, si jambo. Je, tuliendaje ile mafuta ya Turkana? Mwingine anasema ni Joseph Maina akiwa Seko Eldoret. Zubeda, je, mbona mafuta Kenya ni ghali na Uganda ni chini kuliko Kenya na mafuta yao pia inapita hapa Kenya? Siamini Kenya kwanza. Mwingine anasema nyinyi watu nawapa kongole, huwa mnatuletea taarifa nzuri. Nasema asante sana. Mwingine anasema ni Jeff wa Kisumu, hongera Zubeda kwa kazi nzuri studioni, asante sana. Swali langu kwa wageni, mafuta ya Tullow Turkana hupelekwa wapi? Mbona kule Uganda bei ya mafuta iko chini ikilinganishwa na hapa Kenya? Zubeda, hapa kwa ground gharama ya maisha iko juu. Mwingine anasema ni Charles Opagala Opuru kutoka Aboloi Sweet Home Teso. Swali langu la kwanza, mafuta iligundulika kule Turkana, imesaidia Wakenya kwa njia ipi? Pili, kwa nini walitudanganya eti wakichukua usukani bei ya mafuta watapunguza, na imekuwa kinyume na vile walituahidi? Kuna vile wananchi wanaweza kushtaki hii serikali kwa kutoa ahadi za uongo? Kwanza kabisa, Echaka, naona unacheka. Wanaweza kuishtaki serikali kwa kutoa ahadi za uongo, na wengi wanashangaa mafuta yaligunduliwa. Umegusia awali Turkana, tujaona faida zake. Mbona mataifa mengine ukanda wa Afrika Mashariki bei ya mafuta iko chini ikilinganishwa na Kenya? Wengi hawaelewi mbona hivyo.
Masuala ya Uganda, Tanzania, hayo siwezi kuyazungumzia, lakini kabla hatujarudi hewani nilikuwa nazungumzia swala hili la sisi wenyewe kama taifa kuweza kutafuta ile mafuta yetu ambayo tuligundua pale Turkana, kuweza kuiexploit ili kwamba tuweze kupunguza ile over reliance mafuta ambayo inaagizwa kutoka nje. Ukiangalia mataifa makubwa ambayo yameendelea, taifa kama Marekani, Urusi, wapo na mafuta nyingi, na wakati wanaweka hiyo mafuta kwa soko, unapata wananchi wao wananunua mafuta kwa bei rahisi sana. Hata yale mataifa ya Uarabuni ambako tunaagiza mafuta kutoka kwao, kule mafuta ni kama maji ambayo tunachota kwa mfereji hapa Nairobi, bei ni rahisi kwa sababu hao wenyewe wana exploit mafuta yao. Kwa hivyo sisi kama taifa, labda sisi pia inafaa serikali tuanze kuwaza jinsi ambavyo sisi pia tutaanza kuexploit zile resources ambazo tumegundua, tusije tukaingiwa na ile kasumba tu ya kwamba kuna mabadiliko ya hali ya hewa ulimwenguni, climate change, alafu watu mataifa mengine makubwa wanaunda magari ambayo yanatumia mafuta ambao wanasema sisi tusichimbe kwa sababu ya climate change. Wanaunda hayo magari wanatuuzia sisi, na wale ambao wanachimba mafuta wanaendelea bado kuuza hayo mafuta kutuuzia sisi, lakini sisi ambao tumegundua yetu tusichimbe yetu kwa sababu ya climate change. Kwa hivyo tunafaa tuangalie jinsi ambavyo sisi wenyewe tunaweza kujicushion, sisi wenyewe tuweze kujiekea msingi ambao hatutegemei mataifa ya nje pakubwa.
Naam, mmoja hapa anasema mimi ni Fadhili Goa kutoka Kibra.
Yeah.
Naomba ufafanuzi kuhusu yalipoenda mafuta yaliyokuwa yakichimbwa Turkana. Nakumbuka zabuni kutolewa kwa kampuni moja ya uchukuzi kuyasafirisha kwenda Changamwe. Mwingine anasema jambo Zubeda, mbona unaleta watu wa kutetea serikali? Kwani OPEC ndio iliongeza VAT hapa mpaka 16%. Tena bei yetu ya mafuta nusu ni ushuru unaotozwa. Shida yetu ni taxi, sio OPEC. Mwingine anasema mimi ni Samo Busuru kutoka Bungoma. Serikali wangetumia pesa za kubadilisha vitambulisho kuteremsha bei ya mafuta. Mwingine anasema kuongeza mafuta imetuathiri kwa mambo mingi sana. Ningeomba serikali iangalie. Ni Irene kutoka Limuru. Mwingine anasema jukwaa la KTN, kupanda kwa bei ya mafuta itawadhuru tu watu wa Azimio. Watu wa Kenya Kwanza watajimudu, Hawana shida, serikali ni yao. Ni Samuel Oro akiwa JP Nakuru. Mwingine anasema bei ya mafuta iliongezeka wakati wabunge waliongeza kutoka asilimia 8 mpaka asilimia 16 bila kufikiria. Irene, unayasikiza maoni ambayo Wakenya wanayatoa. Kwanza kabisa Echakara amesema haelewi mbona Kenya bei ya mafuta ni tofauti na mataifa mengine ya ukanda wa Afrika Mashariki, na ndio swali Wakenya wanauliza haswa. Na huu ushuru wa mafuta, labda unapojibu hilo la ukanda wa Afrika Mashariki unaweza kutueleza, kwa sababu umetufafanulia ushuru uko juu mno. Mafuta yanapoingia kwa kila lita yanaingia kwa mfano na shilingi ngapi, ili tuweze kupiga hesabu tujue ushuru unaoongezwa ni wa kiasi gani, na vile vile tushuke kwa mwananchi kuona anaathirika vipi.
Hiyo hesabu ni ndefu na mafuta huwa inahesabiwa na cubic meters wakati inaingia ni ndefu, lakini wacha niseme juu ya taxes. Hizo nchi zingine hazina tax kama yetu. Tax yetu iko juu. Na kuna mmoja amesema pale umeleta watu ambao wanatetea serikali. Hatutetei serikali. Sisi kama wafanyabiashara tunapenda kila wakati kukuwe na hali tulivu ambayo inatupea environment conducive ya biashara zetu. Kwa hivyo ningelipenda niombe Wakenya tuondoke kwa hali ya sasa siasa, tufikirie juu ya kujenga nchi yetu, sababu ile shida tuko nayo hapa saa hizi ni kwa sababu ya siasa zetu. Moja, ushuru ungelipanda kama hatungekuwa na madeni mengi nchi za nje. Tunahitaji kulipa yale madeni, na mwenye atalipa ni sisi, na wenye waliomba hayo madeni ni viongozi ambao sisi wenyewe tuliwachagua. Kwa hivyo kurudisha uchumi wetu si kwa hawa wanasiasa peke yao, tuseme ni president ama wale watu wako karibu na, because hao ni wanasiasa. Hii ni jukumu letu sisi wote, sababu ukiangalia venye tumejistructure kama watu kila wakati ni wakulaumiana. Hakuna wakati tunajiangalia sisi tuulize tumecontribute namna gani. Saa hizi corruption iko juu. Tuliomba madeni, zile pesa zilienda wapi? Kwa sababu kama kuna return on investment ya madeni ambayo tuliomba, hatungekuwa na shida ya kulipa. Lakini kwa sababu tuliomba deni, pesa zikaingia mahali ambapo hakuna pesa zinarudi. Me, I'm a business person. I know when you invest, you get profit from it. Where did we invest? Hatuku invest, ziliingia kwa watu. Wale watu ziliingia kwao ni akina nani? Ni politicians ambao wanakuja kwa vijiji zetu, wanatupea shilingi 100, 200, 300, tunawarudisha kwa viti. And therefore this is a compound problem of all Kenyans. Na hivi ndivyo tumejileta mahali tuko. Kwa hivyo kabla hatujalaumu hata wale wenye wako kwa viti, kwa sababu mimi si mwanasiasa na si represent mtu yoyote, lakini kabla hatujalaumu ni vizuri hata sisi tujiangalie what is our culture. Pia tuseme kwa wale ambao wamepewa majukumu, wacha tujiite mkutano, tujiulize tunapenda wenzetu namna gani. Ukiwa mahali pale wewe utaweza kuchovya mkono utoe kitu weke kwa mfuko wako. Unafikiria, unakumbuka kuna dada yako, kuna nyanya yako, kuna babu yako, kuna mwenzako ambaye anangoja hicho, wewe unaenda kukificha. So this is a compound problem. Na sasa tuko mahali tuko ni mahali pabaya. Na serikali sioni venye itapunguza kwa mafuta, kwa sababu this is where they get quick money. And this is the money they require to pay the debt. Lakini pia nauliza serikali, msipotafuta namna ingine, muendelee kufinya kwa mafuta, inflation itapanda. Tukiendelea hivi tutajipata kama tuko kwa Zimbabwe, kwa sababu saa hizi ukienda kununua shopping kwa duka, how much money do you carry? As we continue, our money is losing value, and fuel ndio backbone ya kila uchumi. Kwa hivyo ningeliomba wale ambao wanafanya hizi sera waangalie bei ya mafuta kwa umakinifu sana, because if they continue joking with the fuel industry, they are going to bring our economy down so bad. And right now tunakuwa na capital flight. Watu wameanza kutoka Kenya, hawataki kuinvest Kenya. Sisi ambao tumeinvest pia tumefinywa mpaka mwisho. We are not feeling like we want even to do that business anymore. I think it's time now as Kenyans we call ourselves for a meeting and ask ourselves, where are we coming from and where are we going?
Naam.
Na tuanze kuchange nini culture zetu, tukubali kujenga uchumi wetu as a collective kitu ya sisi wote kufanya pamoja.
Na mmoja hapa anasema serikali ya Kenya haina shughuli na mwananchi, haja kubwa ya serikali ni kupata mapato kutoka kwa mafuta. Ni Chris Kanyari kutoka Tumaini, Nyandarua. Mwingine anasema mimi naitwa Stephen Ndungu Kanji wa Komothai Githunguri. Bei imefanya nihamie Ruiru sababu mafuta iko chini.
Nadhani sisi sote tutafunganya virago tuende Ruiru, tuhamie huko.
Tuelekee Ruiru. Tuelekee Ruiru.
Mwananchi wa kawaida ana chake, na kama dakika 5 za kumalizia. Mwananchi wa kawaida anaweza kufanya vipi? Au kwa sababu tumejipata kwa hali tuliyokwayo sasa hivi, wengi wanalaumu wabunge, wanasema walipoongeza ule ushuru hapo ndio mvua ilianza kutunyea. Haswa tuanze kujinusuru vipi kwa huu mzigo? Kwa sababu alivyosema Irene, kila kitu Kenya kinategemea mafuta, sio kilimo, sio kila kitu. Sasa hivi mafuta ya dizeli yanauzwa bei kidogo kuliko mafuta ya mafuta taa ambayo wengi wanatumia kupika na kadhalika. Haswa tuanze kujinusuru vipi?
Unajua wakati serikali inafanya uamuzi wa vitu zingine, unaona kulikuwa na ile tatizo kubwa ile tulikuwa nayo ile inaitwa adulterated fuel. Na hiyo labda dada Irene ataweza kuthibitisha, ilikuwa inaletwa sana kwa wakati bei ya mafuta ilikuwa chini sana, alafu diesel chini, alafu petroli iko juu.
Naam.
So wale ambao wanafanya hiyo biashara walikuwa wanachukua mafuta taa wanachanganya na diesel ili wa create kitu ambayo iko karibu kufuatana na petrol, alafu wanauza kwa bei ya petroli. Hiyo ilikuwa adulterated fuel. Kwa hivyo wakati serikali iliongeza bei ya kila kitu, sasa wale ambao walikuwa wanafanya hiyo biashara ya kukoroga mafuta na kuharibu mafuta ambayo ilikuwa inaharibu magari ya watu wengi, sasa hawana zile profit margins ambazo inawafanya waweze kutake hiyo risk ya kukoroga hiyo mafuta. Kwa hivyo hiyo ndio mojawapo ya jambo ambayo serikali ilifanya kutatua hilo tatizo ya adulterated fuel, kuongeza bei ya mafuta taa, kwa sababu ilikuwa chini sana. Sasa walikuwa wakinunua hiyo kama lita moja shilingi 70 na petroli lita moja ni shilingi 150, wakinunua hiyo wachanganya na diesel wanauza kwa bei ya petroli, wanatengeneza pesa. Kwa hivyo walikuwa wanaharibu magari ya watu wengi. Kwa hivyo hiyo ndio moja wapo ya kitu serikali ilifanya kuweza kutatua hiyo tatizo. Lakini pia vile wananchi wamesema na dada Irene amesema, wakati sisi kama viongozi tunahitaji kuwajibika pakubwa. Wakati unapewa majukumu lazima uwe tayari kuwajibika. Na mimi nadhani mahali ambapo tunaelekea, kama vile rais alivyosema, sasa tuko na mambo matatu na tunataka kuona hayo mambo matatu yakitekelezwa.
Naam.
Yule ambaye when the worst comes to the worst, watu waende mbinguni. Kwa sababu mataifa mengine ambayo sisi tunayaangalia, tunatamani uchumi zao zimekuwa kama Uchina. China mtu akipatikana, haijalishi wewe ni mkubwa namna gani ama ni tajiri namna gani, unanyongwa. Unaona? Kwa hivyo sisi hapa unapata mtu anaiba mpaka kila mwananchi anaona kabisa expose imefanyika, ameiba. Kesho huyu mtu ndiye anatembea, ndiye anasindikiza rais, anasindikiza viongozi, pia anaenda kuomba kura, anapigiwa kura tena anarudi bungeni.
Naam.
Kwa hivyo nadhani hatuko serious sana kwa vita dhidi ya ufisadi, na hiyo ndio tunafaa kukazia kama.
Irene, kwa chini ya dakika moja naomba kwa kumalizia, wewe unadhani suluhu ya kudumu itakuwa ni gani?
Ningeliomba serikali iangalie venye inatoza ushuru. Venye tunaendelea, unajua ukifinya mtu mpaka umfikishe mwisho, ujue ataweza kubehave namna gani. Venye tunaendelea hivi, kama sisi wafanyabiashara wa mafuta wasipoangalia venye wanatutoza ushuru, sisi tutaacha kuuza, then tuone venye kutaenda, kwa sababu tumebeba uchumi wetu, lakini hakuna mtu anakaa kama anaona, na sisi si peke yetu. If we continue taxing Kenyans the way we are taxing them, people will just give up, and this one has a negative effect too, effect ya stress. Hao watu wataenda hospitali, wamekuwa na magonjwa ya hypertension, wamekuwa na magonjwa. All these things we should look at them before we put the policies, especially on taxing. And I would request the government, si lazima mchukue fedha kwetu ndio mlete development. We can reduce the development and reduce taxation and give Kenyans at least a breathing space.
Naam. Mmoja anasema punguza VAT kwa mafuta hata kama ni 8% kwa muda mfupi. Mwingine anasema kwa njia inaitwa rais wetu ni kama anaishi peke yake, amesahau wananchi. Mwingine anasema si basi wapatie Uganda hiyo deal ya mafuta. Mimi ni Beatrice kutoka Kisumu. Jamani, tunaumia na hii uchumi ya serikali, ione vile itatusaidia. Mwingine anasema tunaweza changa pesa tushtaki Kenya Kwanza kwa uongo huko Hague, na hao huko nao bado. Haya, tunatumai suluhu ya kudumu itapatikana. Asanteni sana kwa kututengea muda wenu kutuelimisha kuhusu namna hali ilivyo, tukitumai kwamba tutapata suluhu. Irene Kimathi ni mwenyekiti wa muungano wa wauzaji Na wasambazaji mafuta humo nchini. Asante sana kwa muda wako. Make Chakara ni mweledi wa masuala ya siasa na uongozi. Asante sana kwa muda wako. Muda usiokuwa mrefu nitakuwa nikirejea na taarifa za KTN leo na kusihi usiende mbali.